Ya unyenyekevu. Unyenyekevu, kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Unyenyekevu ni nini? Ni neno la Kiswahili. Unyenyekevu ni neno la Kiswahili lenye maana pana sana, na pengine kiwango kile nitakachofundisha mimi unaweza kuwa, kwa sababu ni Kiswahili, sio neno la theolojia, lakini unaweza ukapata maana pana sana kwa walimu tofauti tofauti, kwa kamusi. Hata mimi nitoe sehemu ya kile ninachofahamu ambacho natambua kitakusaidia sana. Unyenyekevu ni ile hali ya kujitawala katika kuwakubali na kuwatambua na kuwasikiliza wengine. Kuondoa sababu ni ile hali ya pia ya kuondoa sababu ya kujiona kuwa wewe ni bora kuliko wengine. Hilo ni la kwanza. Hiyo ni maana, sifa ya mtu mnyenyekevu. Cha kwanza ni ile hali ya kujitawala katika kuwakubali. Na watu wengi anataka aonekane yeye, lakini si wengine, ni yeye. Yeye ni wa hivi, yeye ni wa vile, ambapo sivyo kwa watu wanyenyekevu. Ajione yeye ni zaidi ya wengine. Lakini unyenyekevu ni ile hali ya kujitambua, ya kujitawala katika kuwakubali. Lazima ujitawale ili wakubali na kuwatambua, na tena si tu kuwatambua, lakini pia kuwasikiliza wengine, na tena kuondoa sababu ya kujiona kwamba wewe ni bora kuliko wengine. La pili ni kuruhusu nafsini mwako kupokea na kuishi maisha ya utumishi bila ya kuhesabu fidia, bila ya kuhesabu fidia au faida, au faida. Ni kuruhusu nafsini mwako kupokea na kuishi maisha ya utumishi, si tu kwa kanisa, lakini hata kwa jamii inayokuzunguka. Wakati mwingine unatoka kwenye jambo la jirani, uhesabu kwamba wewe ni afisa, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mtu muhimu, lakini jirani yako ni mtu wa namna gani? Bila kuhesabu hivi, kuna jambo muhimu la jirani, unatoka unakuwa sehemu ya jambo lile kama mtu anayetatua tatizo mpaka mwisho. Unakuwa tayari kushirikiana na wengine na kujifanya kuwa mtu wa kawaida sawa na wao, sawa na wao, bila kudai fidia. La tatu, kuishi kwa ajili ya wengine kabisa, kuwatumikia wengine bila kujilinganisha na mtu yeyote, bila kutafuta ulinganifu wowote. Unyenyekevu ni sehemu pamoja na kutambua makundi yanayojivuna juu ya huduma yao na yanayojiona na yanayotafuta kujitetea. Lakini usitafute nani anakujua na nani anakutafuta. Bwana asifiwe. Hali hii ya kujitawala na kukubali wengine na kuwatambua wengine na kuwakubali na kuwasikiliza ni tabia sahihi ya mtu mnyenyekevu. Mtu mnyenyekevu hapotezi kundi nyuma yake. Anakaa katikati ya watu, hagawanyi watu, yeye anachukuliana na watu wote. Ni mnyenyekevu hata kama wakati mwingine itatokea nini, watu ambao wewe unadhani watu hawamfahamu, unadhani watu hawamuelewi, watu wanamuelewa mtu mnyenyekevu kwa sababu ya huduma yake, kwa sababu ya tabia yake. Hata yule asiyemfahamu anasema, unajua mchungaji Martin ni rafiki yangu. Hata kama hawana urafiki, ile namna anavyokutana anampokea kwa tabasamu inamfanya amuone rafiki.
Yesu Kristo anatuambia yeye ni mnyenyekevu wa moyo, na hiyo ndiyo tabia yake, tabia yake. Unyenyekevu ukikosekana, faraka inatawala. Watu wote wasio wanyenyekevu wanatafuta sana kutambuliwa na wanatafuta sana nafasi ya kujiona yeye ni muhimu, ni muhimu kuliko mwingine, aheshimiwe, atambuliwe. Ukikosa unyenyekevu, kila unachofanya unataka itambuliwe kwamba umefanya, kama vile wengine wafanya. Unachukua umuhimu wa kitu fulani ulichokifanya, nasema niliwahi kufanya. Ukitoa mchango ungetaka watu wajue umetoa. Siku nyingine unalalamika, unasema mimi nimetoa bana, kuna wengine hata hawajatoa. Nilipokuwa kwenye ibada ya kwanza niliwaambia katika Agano la Kale makuhani walikuwa wanachochea zile sadaka za kuteketeza, moto wa kuteketeza zile sadaka. Moto ule ulikuwa unawashwa kwa nguvu kumaliza kabisa zile sadaka ili kutoa nafasi kwa sadaka nyingine, kwa sadaka nyingine. Kama ule moto haujawaka, maana yake sadaka zile haziwezi kuungua zikateketea. Na kwa hiyo wanyama wanabaki hawajachinjwa. Wanyama wale wanachinjwa, wanateketezwa. Sadaka zile zinateketezwa usiku kucha. Kazi ya wale makuhani ni kuchochea zile moto isizimike. Kadhalika Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu anachochea upendo wa Mungu unaotufundisha unyenyekevu. Na wakati tunapokuwa na ule moyo wa unyenyekevu, hatuhesabu sadaka ya jana. Kazi ya tabia ya unyenyekevu ni kutafuta nafasi ya nyingine, sio ile ya jana. Na ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Ukitoa, unatafuta nafasi ya kutoa nyingine, uzungumzi uliotoa juzi na jana, kwa sababu ulitoa ya juzi na hatuko juzi, tuko leo. Na ile hali ya ibada inaendelea ndani yetu, inahitaji sadaka nyakati zote. Unyenyekevu hauhesabu ulichofanya, unatafuta nafasi ya kufanya nyingine. Ukiangalia Mithali ule mlango wa 15 na mstari wa 33, neno la Mungu lasema hivi: kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima tangulia unyenyekevu. Na kabla ya heshima huja unyenyekevu. Mtume Petro katika waraka wake wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5 akasema, kwenye mstari wa 5 akasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, pate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Huwapa wanyenyekevu neema. Tena nasema kwenye kitabu cha Waebrania ule mlango wa 12:28 anasema, basi kwa kuwa tulipokea ufalme, tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tutamtolea Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Unyenyekevu na kicho. Watu wanafanya kitu, watu wanafanya kazi, watu wanafanya jambo, watu wanaomba, we uko bize. Huo sio unyenyekevu. Huna muda, huo sio unyenyekevu. Unyenyekevu unakutaka wewe uwe mmoja, tena yule wa chini kabisa.
Tena yule wa chini kabisa. Sio ujulikane kwa nafasi ulionayo, sisi ndio tutakusema. Na unamwona huyo brother hapo, usimwone huyo, huyo ni mtu mwenye cheo kubwa sana serikalini. Ni mtu mwenye cheo kubwa sana serikalini. Ni sisi tunasema. Namuona huyo sister hapo, usimuone hivyo. Huyo ni jaji. Lakini kwenye huduma kanisani, kwenye kwaya, kwenye utumishi katika nyumba ya Mungu, yeye sio jaji. Yeye sio mtu yeyote, yeye ni sawa na wenzake. Hilo litambeba kwa safari ndefu. Hilo litampeleka mbali. Hilo litamfanya kuwa mtu ambaye Mungu atampa madaraja makubwa kwa sababu ya ule unyenyekevu alio nao. Ule unyenyekevu alio nao. Ogopa sana siku unahisi wewe ni wa muhimu hapa kuliko mtu mwingine. Umeanguka tena, sio tu kuanguka, lakini mauti inatawala maisha yako. Ogopa kama inafika mahali unaogopwa, unakosa mtu wa kukukosoa kwa sababu na jinsi ulivyojiweka, unakosa mtu wa kuambia unafanya nini. Usivimbe kama maharage yaliyoiva. Wakati mwingine hata nyumbani, hata mtaani wanakuogopa, unakaa hivyo, alafu ili hali unakuja, kuna watu wengine wanafinya wanawake kanisa nyumbani. Nilikuwa na ndugu mmoja nilikaa naye, baadaye akahamia tawi letu lingine, sitaki kuzungumza, nilitamani kumfukuza ushirika. Mke wake ananiambia ukimfukuza ataniua. Mimi simtaki kanisani kabisa, nitakataka kabisa, rubbish. Hana utu kwa mke wake, hana nidhamu. Usifanye hivyo. Usipende kutambuliwa. Watu watakutambua tu. Nikasikia habari ya ndugu mwingine akienda kwenye kamati ya harusi, asipopata cheo hachangi, haendelei kuwa mwanakamati. Akishapata cheo anatoa bunda. Nikasema huyo ndio kumfanya kuwa mwenyekiti. Sisi unatoa hela, lakini ni ujinga kabisa. Unakuwaje mateka wa vitu vya namna hiyo? Unakuwaje mtumwa wa vitu vya ajabu ajabu hivyo? Unapokea simu, nani? John Lazaro, umekosea namba, unakata. Wataka tu usikie DC, wataka usikie fulani, wataka usikie cheo, alafu una save namba ya mtu muhimu. Wengine husave. Mtu mmoja akaniuliza, wewe ni askofu mkuu, wewe ni kiongozi mwenye cheo, wewe umekuwa mwenyekiti wa baraza la makanisa ya Kipentekoste la maaskofu, lakini unafuatilia mpaka missed call ya watu. Nani naona ulinitafuta? Mbona wewe hujioni maaskofu wengine hataki? Na ni kweli maaskofu wengi ana save namba muhimu. Hata kanisani kwake baadhi ya wachungaji ana save namba ya watu wenye pesa, namba ya watu wenye cheo, namba ya watu fulani, na namba ya wasichana wenye sura nzuri, na wengine ndio balaa imekula kwao. Upumbavu uliotulia ndani ya watu, puuzi tu. Hata kama siwezi kusefu namba zote, lakini nitaongea na watu wote. Maadamu atanipigia, nani uko wapi? Haya niambie, nisamehe sikukumbuki. Mtu mmoja akaniambia, mbona wewe unafuatilia? Tena mchungaji wa dhehebu la Kiburi akaniambia, wewe ni mtu wa ajabu sana, unafuatilia missed call yangu ya jana. Nikamwambia ndio, nilikosa nafasi. Wewe ni nani? Mimi mchungaji fulani. Akaniambia, baba askofu, wewe ni mtu wa pekee sana, maaskofu wetu hawezi kupigia wala hapokei simu. Sasa umenunua ya nini? Unaongea na malaika? Hakuna siku malaika watakuwa na simu. Si unaongea na watu, si upokee simu za watu, si uongee. Mwambie mtu usichoweza, usiwatenge watu kwa sababu ya uchumi, usiwatenge watu kwa sababu yoyote unayodhani. Tabia hiyo ni ya kiburi, na kiburi ni njia pekee ya kwenda kuanguka. Watu wanyenyekevu hawabagui watu kwa uchumi, kwa jinsia, kwa namna yoyote ile, bali hujihisi kwa watumishi wa Injili. Tena tumika kwa kicho na kunyenyekea. Wewe ni mwanakwaya, imba kwa hofu, timiza wajibu wako. Wale walimu ambao mnawaleta watoto hapo wanasoma mistari, Wakishakosea sio mnawaacha imetoka. Wamemaliza kukariri ile mistari, unajua fulani amekosea, fulani amekosea, una note diary, alafu na baadaye unawafanyia masahihisho ili wasirudie masahihisho makosa. Sio imetoka kakosea, kaharibu, hajasema, mnapigia makofi na siku imeenda. Sisi sio watu wa namna hiyo. Sisi ni watumishi ambao tunatimiza wajibu ambao unaleta maana katika jamii. Jifunza kuwa mnyenyekevu. Unakosaje kufanya kitu katika nyumba ya Mungu? Unakosaje kuachwa hivi hivi mchango ukapita? Unakosaje kuachwa hivi hivi hutoi zaka wala sadaka, na unaona una amani? Wanyenyekevu wana hofu, wanaishi maisha ya kutembea na Mungu. Ishi maisha ya unyenyekevu. Biblia inatufundisha mambo makubwa sana kwenye unyenyekevu. Kitabu cha Ayubu anasema hivi. Ayubu ule mlango wa 22, 29, 22, 29 anasema, hapo watakapoanguka, hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Angalia neno hili zito na muhimu. Ayubu ni mmoja wa watu ambao walianguka. Sio tu alipoteza mali, lakini kweli alipoteza mpaka uzao. Pale utakapoona kuna kuanguka, Ayubu anasema hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Mungu atamwokoa. Mungu hawezi kumwacha mtu mnyenyekevu, kwa sababu macho ya Mungu yanawaelekea watu wanyenyekevu daima. Hata katika Zaburi ya 138 na mstari ule wa 6 anasema, mstari wa 6 anasema, ingawa Bwana yuko juu, amwona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Anamjua mwenye majivuno, yule anayejiona hakuna kama yeye. Siku nyingine ukamwombea mtu akapona, usijifanye mganga wa kienyeji, utakufa. Hata kama ukiimba kama malaika. Niwafundishe kitu watumishi, sikilizeni. Tulikuwa na hapa kwetu Tanzania kuna kundi muhimu sana la waimbaji. Waimbaji nimeonya sana. Nataka nionye pamoja na juhudi zenu na vipawa vyenu, nataka nionye. Kama kuna kitu mnapigana na shetani, sio sauti mlionayo. Sio sauti mlionayo. Ili mufe. Shetani anataka msiombe. Ili mkishindwa kuomba, kipawa chenu hata kama kina nguvu, hakipandi juu sana, kitabaki pale, hata kama kikiongezeka, lakini hakina tija. Maana kitapoteza neema, lakini si tu neema, ninyi mtapoteza hofu ya Mungu. Mtakapopoteza hofu ya Mungu, mtaangukia uzinifu, mtaangukia kiburi, mtaanguka, hamtainuka. Nchi hii leo mahali ilipofika, waimbaji wenye nguvu, wenye heshima, wanawake wenye ndoa zao wamechinja ndoa zao, na watu star, dunia inawajua, lakini wameua ndoa zao. Hata kama wengine hazijafa zimepitia jeraha, mimi nawajua. Inaonekana mwanamke akipata nafasi ni mbaya zaidi kuliko mwanamume. Kwa nini hivyo? Meimba na kuimba ni hatari. Nataka niwaambie kuimba ni hatari. Shetani hakuwa mhubiri. Shetani hakuanguka na pombe. Shetani hakuanguka na uzinzi. Hii shetani alianguka na kiburi. Utakuja siku nyingine kwa sababu ya kiburi, unakaa kule nyuma. Maana uombi na hofu ya Mungu haipo. Unakaa kule nyuma, unachelewa na unajua tunakuhitaji. Unakuja unaangalia kwanza, unasubiri mwingine aimbe, ukishinda akishindwa, Akishindwa ndio wewe. Kazi yako sio kusubiri mmoja aanguke hapa ashindwe. Kazi yako ni kulinda usalama. Akiyumba mwingine unamwambia samahani, tena unapiga bega lake kwa upendo, alafu unamwambia samahani kidogo, alafu unachukua mic, alafu unaimba, hapo baadaye unakaa karibu naye ili asijisikie umemdhalilisha. Ndio huduma yenu itaenda, na huduma yenu itanyweshwa na maombi. Kazi ya maombi ni kunyeshea maji. Nyenyekevu ni yule tutakayemonya na ana amani. Maana watu wanyenyekevu wana nguvu sana. Watu wanyenyekevu hawahitaji kutengeneza marafiki, wana marafiki tu. Wanakubaliwa na kila mmoja, wanaenda na makundi, maana hana neno na mtu yeyote. Watu wakigombana, watu wawili, mkubwa na mdogo, mtu mnyenyekevu ananyamaza. Baadaye yule mkubwa akienda, yule mdogo akienda, wewe unaona mimi nimeonewa, anamwambia wewe si mdogo, mbona hujanyamaza? Maana watu wanyenyekevu wana akili njema. Watu wanyenyekevu hawana midomo ya pilipili, kila saa midomo inawaka kuongea. Yule mkubwa atakuja, bwana, lakini bwana mdogo anamwambia wewe si mtu mzima, kwa nini hujanyamaza? Naona ana majibu na kila moja. Alimwambia yule mdogo, wewe si mdogo, kwa nini wewe unyamazi? Anamwambia yule mtu mkubwa, wewe si mkubwa, mbona hujatumia busara ukafanya hivi? Wote wawili wana hatia. Lakini mtu mnyenyekevu hakosi majibu katika kila eneo, katika kila mahali. Unyenyekevu unatufanya tubaki kuwa watu wa muhimu. Yesu akasema ninyi ni chumvi. Kazi ya chumvi ni kujenga ladha. Kazi ya chumvi ni kufanya chakula kiendelee kuishi. Akasema ninyi ni nuru. Watu hawawashi taa wakaweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, ili kiwaangaze watu wote wa nyumbani. Jitahidi kuwa mtu mnyenyekevu. Unafikika. Ukiwa mtu mnyenyekevu unafikika. Uwe mnyenyekevu tu, utaona mtu anakuambia kuna jambo linaendelea kwako, ni hili, utapata msaada. Ukifura, kila mtu anasema nani atamwambia? Kila siku unazungukwa, nani atamwambia? Nani atamwambia? Utakufa. Utakufa kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kujiona uko juu, kwa sababu ya kujiona we ni zaidi ya mwingine, kwa sababu ya kujiona hakuna kama wewe. Hapana, we ni mtu wa kawaida sana. We ni mtu wa kawaida, tena we ni mtu wa chini ya kawaida. Mtu mmoja akaniambia, we ni mtu mkubwa sana, lakini unapokea simu za watu wote, mbona huringi? Nikamwambia cheo vyeo nimepata, lakini hela sijapata, nadhani ni kwa sababu sina hela. Tukacheka. Lakini si kweli kwamba sina hata hela ya kula, si kweli. Lakini lazima uwe mtumishi wa Yesu, uwakilishe sura ya Yesu kwa wengine. Tukishindwa, tukikuogopa kukukosoa, tunakuacha ujifie mbele ya safari. Lakini unatupatia nafasi ya kukujenga kuwa mtu wa muhimu kwa sababu ya unyenyekevu wako. Pale ambapo unafanya huduma, tunakukosoa, unakosea, tunapata nafasi, unafurahi, unajiboresha. Ukisimama hapa ukahubiri, wale wahubiri wachanga wanahubiri, tunakupongeza. Unapokosoa, unapokosea, tunakukosoa ili ufanye vizuri zaidi katika nyakati nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Zakaria ule mlango wa 9 mstari wa 9 anasema, furahini sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda. Hebu nisikilize nikusemeshe kitu. Unabii huu unazungumza habari za kuja kwa Yesu, sio wakati ujao, kabla ya kuzaliwa. Zakaria anatabiri, anazungumza, anatabiri juu ya Yerusalemu na mlima ule wa Mizeituni unaitwa mlima Sayuni. Wanauita ule mji kuwa ni binti Sayuni. Anasema, furahi, tazama mfalme wako anakuja, ni mwenye haki, Wako, alafu anasema ni mnyenyekevu. La mwisho anasema amepanda punda, mtoto wa punda. Kwa nini punda? Nikufundishe kitu kimoja kidogo hapo ili niseme nawe kuhusu utumishi. Punda ndio mnyama ambaye Yesu aliingia nayo Yerusalemu, wakaimba hosana kama alivyotabiri Zakaria na wengine, kwa sababu punda ni mnyama wa utumishi. Punda sio farasi. Farasi hafanyi kazi ya utumishi. Farasi ni wanyama wa mashindano, farasi ni wanyama wa vita. Na Biblia inasema atapanda farasi mweupe. Anazungumza habari ya majira ya hukumu ya mwisho, atakuja na farasi. Lakini katika majira yake alipozaliwa, wakati anaingia Yerusalemu, mnyama ambaye Yesu amepanda ni punda. Punda ni mnyama wa utumishi. Unapofanya jambo lolote, tunza unyenyekevu. Kuna wanawake hapa usafi hawafanyi. Usafi ukipangwa hapa kanisani hawaji. Wataka tuwaheshimu, wataka tuwatambue kwa vile walivyo, maisha yao yalivyo, sijui waume, sijui nafasi. Hiyo ni kiburi, hiyo ni kiburi. Nilipokuwa nimeanza kwenda Tanga miaka ile ya nyuma, nilikuta washirika wetu wa kanisa lile la Tanga pale, nilijifunza kitu pale. Nilikuta watu wakubwa. Kulikuwa na wazee wawili ambao nawakumbuka, nafikiri mmoja alifariki sasa. Mmoja ni daktari bingwa wa taya ya binadamu sehemu hii, daktari bingwa wa kanda ya kaskazini, kwa mshirika pale kanisani. Mwingine ni RPC na wengine wenye vyeo wengi. Mama mmoja alikuwa ardhi, walikuwa watu wakubwa sana. Tena yule mama alipohamia Shinyanga alitupatia ardhi kubwa sana Shinyanga mjini pale. Walikuwa watu wakubwa, lakini jinsi walivyo wanyenyekevu. Ni wewe ndio utasema unamfahamu huyu mama, huyu unajua huyu baba ni RPC, unajua huyu baba ni fulani. Wale watu ni watumishi. Kuna shughuli pale kanisani unakuta wanahangaika, tunafika pale mkutano mkuu, wale wanakaa mpaka usiku, mpaka usiku wako pale. Unakuta wanahangaika na miundombinu ya maji, kuna mitaro, yani wewe huwezi kujua, lakini wanasema ni wazee wa kanisa, ni watu wakubwa wenye nafasi. Tunakufanyaje kuwa mtu muhimu kuliko ulivyo? Tunakuombeaje baraka? Maana unajiona kama wa pekee. Acha kuwa wa pekee, jifunza kuwa mnyenyekevu katika sura yake Yesu. Sisi tutakuona kama mama wa maana sana, kama kaka wa maana sana, na Mungu atakuinua. Sikiliza, kuna mtu mmoja nikamjifunza siku hizo kule, alikuwa mmoja wa wanajeshi, akapanda cheo mpaka akawa kanali wa jeshi. Yule baba akahamishiwa Arusha kwenye kambi ya Monduli, akawa anasali kanisa letu la pale Arusha. Anachukua neti ya mbu na shuka yake, anatandika blanketi chini, anaweka ile neti, anaomba usiku kucha siku 30, akitoka kazini hali chakula usiku, anahamia kanisani. Alipanda akaenda cheo cha juu sana, akawa mwalimu wa mafunzo ya jeshi, akapelekwa Dar es Salaam kwa sababu amepanda sana cheo. Baadaye akateuliwa kama balozi wa Tanzania nje ya nchi. Mungu huinua wanyenyekevu. Walioinuka Mungu atawafikia, atawafanyaje? Maana wenye kiburi wanapanda wenyewe, Mungu anawaacha. Biblia inasema Mungu anawashusha wenye kiburi. Tena anasema anawapinga wenye kiburi. Lakini anasema anawainua wanyenyekevu. Niliwaona watu wakubwa wenye nguvu jinsi walivyopata nafasi serikalini, lakini walipofika huko juu, wengine pia walipopata nafasi huko juu wakanywa mpaka pombe, pumbavu kabisa. Wakasahau kama waliokoka, wakasahau kama ni walokole. Sikilizeni wanangu, imani itunzeni usiku na mchana, muwe wanyenyekevu, nendeni hata mkienda wapi, endeleeni kutunza imani. Kuna jambo hapa kanisani, tafuta nafasi ya kufanya kitu. Useme mimi sifanyi, mimi nilifanya. Kama umechoka usituharibie watu, ondoka. Lakini tunakuomba nyenyekea, maana unyenyekevu ni gari la muhimu litakalo kukurusha ng'ambo. Utakuwa mtu wa muhimu kuliko ulivyo, utakuwa mtu wa maana kuliko ulivyo. Usikubali hata siku moja watu wakuogope kanisani. Usiogope, usikubali hata siku moja mchungaji akuogope, mzee wa kanisa akuogope. Usikubali hata siku moja ukajiona wewe ni muhimu kuliko mwingine. Na usipoteze discipline, nidhamu yako.
Kanisani, nidhamu yako kwa mchungaji, usipoteze nidhamu. Kaa kwa nidhamu, Mungu atakufanyia kitu. Hata kama unalala njaa, Mungu atakulisha, Mungu atakuvika. Utavaa nguo ambayo hujategemea kuvaa, utakunywa, utakula kitu ambacho hujategemea. Mungu hatakupa chochote, Mungu atakupa haja ya moyo wako. Nyenyekea. Unyenyekevu ni silaha muhimu sana. Wengi wamekataa kuwa nyenyekevu sana na wamejiona wao ni watu wa muhimu sana, hata kiasi kwamba wangetamani tuwaogope, tuwatetemekee. Hapana, hapana, usifanye hivyo. Samueli wa pili 22, Samueli wa pili 22:36 anasema, nawe umenipa ngao na wokovu na unyenyekevu wako umenikuza. Naomba neno hili litunze. Niliwaambia watu wa ibada ya kwanza, neno hili ukirudi nyumbani kwako liandike, liweke pale unapokaa, ili kila mtu kila siku ujikumbushe hivyo. Andika, weka nyuma yako, soma neno hili. Anasema nawe umenipa ngao ya wokovu wako na unyenyekevu wako umenikuza. Usiseme mimi hawanijui, wewe ni yule yule tu. Tunafanya vitu vingi pamoja na wewe. Wewe ni wa Yesu na lazima ubaki kuwa wa Yesu. Wa Yesu, na lazima ubaki kuwa wa Yesu. Wewe ni wa Yesu. Sema amina. Na ubaki kuwa wa Yesu kwa sababu ukitoka kwa Yesu huna tena wa kumwambia wewe ni nani. Huna sababu hata kidogo. Tumalize na Kolosai ule mlango wa 3 kwa sababu ya muda. Wakolosai mlango wa 3 anasema, Wakolosai mlango wa 3 na mstari wa 12. Basi tuishie hapo. Anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema na utu wema, unyenyekevu, pole na uvumilivu. Na uvumilivu. Tabia ya unyenyekevu ni ya kuvumilia. Tabia ya unyenyekevu ni ya kiasi. Narudia kusema, utakuwa mtu wa muhimu kuliko ulivyo leo. Nitaendelea kufundisha somo hili la unyenyekevu, lakini nataka niseme utakwenda mbali kuliko ulivyo. Unajua ukipoteza unyenyekevu, kiburi na nini, kuna siku utajenga karibu na hapa. Maana unakuja mara moja, mara umeshindwa kijenga kule kwa sababu alipata ploti wilaya nyingine mbali na safari zile, lakini watu wamezoea, mtu anaenda kanisani kwake na anabadilisha magari. Baadaye Mungu anawaheshimu, wanapata magari yao wenyewe. Mungu hawezi kuacha hivyo ulivyo miaka yote. Mungu kuna wakati atabadilisha historia yako. Hebu jifunza tu kwa mtu mnyenyekevu tu. Unyenyekevu haulemei, kiburi inalemea. Kiburi inalemea, unyenyekevu haulemei. Hata nyumbani mtoto mwenye kiburi anapenda kulalamika sana. Ah, mimi nilifanya hii, tena wananiambia nifanye hii. Kuna watu ambao ni sio wanyenyekevu. Analalamika kumtunza mama yake. Anasema mimi silipeleka 20,000, nyanye pelekeni, kama hampeleki basi mama afe. Utakufa wewe, mama hafi. Usiongee ovyo. Usiongee ovyo. Mimi nimetumikia wazazi wangu mpaka baba amekufa na bado namtunza mama yangu, na kama kuna kitu najivuna na nina furaha nayo. Hata jana usiku nilikuwa naongea na mama, umeishiwa, usinyamaze, usipate shida. Wakati mwingine ananiambia hela unapata wapi kila saa wewe, kila saa? Nikamwambia mama, wewe usijali, Mungu atatupatia, wewe usiseme hivyo. Lakini kila mwezi mimi namtumia hela ya kutosha na ninamlimia shamba na ninamtunzia hata wakati wa kulima, wakati wa kupalilia na kila kitu, wakati wa kuvuna ni mimi. Kwa nini anizae? Na kwa nini tena ajute kunizaa? Na kumtumikia yule mzazi ni unyenyekevu. Mfinye mtoto siku nyingine, analalamika, analia, anagoma kula, alafu unasema kula mwanangu, kula mwanangu, sikupigi tena. Wewe ni mwanamke mpuzi kabisa.
Na bora usiwe jirani yangu, na ukiwa jirani yangu sikusalimie mwezi mzima, kwa sababu unatengeneza matakataka tu. Mtoto anazira, unambembeleza, unamwambia sikupigi tena. Hata mimi nilipokuwa mtoto nilikuwa na tabia kuzira. Mama yangu ni mawili, imetoka ama anakuambia kula, nataka nione imeisha. Unakula na inaisha, maana kipigo utakachopata utapigwa, makamasi yanatoka, unakula na pamoja na makamasi utakuwa. Na unanidhamishwa mpaka unakuwa mnyenyekevu. Na tumeishi, na kwa kweli sina mtu wa kumlinganisha kama yule mama, kwa sababu ni kiongozi wa nyumbani kwetu, yeye ndio kiongozi wa kipigo. Baba ni kiongozi wa kuongea, ataongea, atawasemesha, lakini mama akikuangukia ni kama mvua ya matofali inanyesha, na utapigwa tu. Imetutengeneza. Sikiliza mwamini, kama tunakuonya, kama kiongozi wako wanawake anakuambia usifanye hivyo, unyenyekee. Unataka uwe mkubwa kuliko yeye, unataka upande juu. Kiongozi ni mmoja tu, ni yule aliyeko mbele yenu. Wale wengine wote ni wasaidizi wake. Hivyo hivyo na vijana, ndivyo tutakavyokuwa watu bora. Mahali ambapo kila mtu ni kiongozi. Hapo tukisema kila mtu ni kiongozi tutakufa, kwa sababu hatuna mtu wa kumsikiliza. Lakini tukiwa na kiongozi tutakaa, tutamsikiliza, atatuongoza na lazima tumheshimu, ili siku ikiwa zamu yangu na mimi niheshimiwe. Jifunzeni kwa wanyenyekevu, Mungu atawainua, atawastawisha, atawabariki, atawafanya kuwa watu wengine kabisa kabisa. Wengi wanachukia kuwa wanyenyekevu, kiburi na kuongea. Ogopa sana mtu ambaye anapenda kuongea, anapenda kusema kanisa vibaya, amechagua kufa. Mwangalie, ukimwona analalamika, anakosoa kama vile anajua, kama vile ni mwenye haki, na wewe unapanua mdomo unaungana naye, wewe ni mpumbavu part 2. Acha kabisa, mwambie hapana, mwambie samahani, sijaelewa, hebu niache kwanza, nataka kuna kitu sijakielewa. Ama mkatae kabisa. Nasema mkatae, kwa sababu kumkataa kutakufanya wewe ubaki salama. Wanyenyekevu wanakubaliwa na makundi yote, hupendwa na watu wote, wako radhi kuonywa na kuonyeshewa njia na ufurahi. Wanyenyekevu ni kinyume cha kiburi siku zote. Mungu abariki, Mungu alibariki neno lake. Amen.